Pengine hili unalifahamu. Lissu, Heche na katibu mkuu wa chama Mnyika.
Mheshimiwa Mnyika. Ndio.
Pengine unafahamu walimkosea nini Issa mpaka nani Saidi mpaka kufikia hatua ya kumfanyia figisu kwenye uchaguzi ili asipite?
Figisu, figisu, figisu manake nini? Na uchaguzi upi?
Kwa mujibu wa maelezo yake,
Ehe, anasema nini?
walimfanyia figisu, hiana ili asipite kwenye uchaguzi.
Sikiliza bwana.
Kwa nini?
Sikiliza bwana. Said Issa Mohamed, sio? Alikuwa makamu mwenyekiti wa chama. Yeye mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe, katibu mkuu wa sasa Mheshimiwa Mnyika, au si ndio walikuwa viongozi wakuu mpaka uchaguzi unafanyika, sio? Tunakubaliana kwamba hao ndio walioandaa uchaguzi mkuu, sio? Na wakaona kwa busara zao kwamba tunataka kufanya uchaguzi wa kidemokrasia hapa nchini, na kwa jitihada zao ambazo tunazishukuru kabisa, wakafanya mchakato wa uchaguzi uwe live zaidi ya masaa 24, sio? Na Watanzania wote wakashuhudia,
Ambao pia mimi nilikuwepo.
ambao pia wewe ulikuwepo. Wewe uliziona figisu?
Sizijui figisu.
Sasa kama wewe uliyeona na ulikuwepo uzioni hizo figisu, ila figisu zinajulikana kwake yeye tu.
Mimi sizijui.
Sasa ndo nasema yeye mwenyewe alikuwa mgombea na alikuwa anatetea nafasi yake.
Unazifahamu figisu?
Kumbuka baada ya kukaa kwa miaka mingapi? 15. Sawa sawa. Said Issa Mohamed anashindana na Saidi Mzee. Sawa sawa. Mheshimiwa Freeman anashindana na Mheshimiwa Lissu. Sawa sawa. Sasa Heche alikuwa na mshindani mwingine. Sio kuna wenye nafikiri wanashindana makamu mwenyekiti bara. Kila mtu anatafuta kula. Weupe. Kipenga kimepulizwa pale, wakukesha Mlimani City tumekesha. Wanachama walio wengi wakasema kwa mustakabali wa hiki chama tunafikiri tubadilishe uongozi kwa kutumia boksi, kwa kutumia rasilimali ambazo ziliandaliwa na waheshimiwa viongozi wetu wastaafu waliomaliza. Chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na demokrasia ikatamalaki. Mwenzangu, umeshindwa, unapaswa kusimama kuwashukuru wanachama kwa kukupumzisha na umtakie kila la heri mwenzako anayechukua, anayepewa kijiti kuongoza hiki chama. Si ndio demokrasia ilivyo? Ukishashindwa wewe unaanza kusema figisu. Sasa hebu fikiria hivi, ule uchaguzi usingekuwa live, huenda hoja yake leo ingekuwa na mashiko kama usingekuwa live. Lakini ule uchaguzi uko live kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hujapata access ya kuja Mlimani City, angalia tu hata kwenye TV yako. Huwezi kuangalia kwenye TV yako, angalia hata kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wamehabarishwa. Na kila mtu sasa hivi tunakubaliana kwamba mlifanya uchaguzi ambao hakuna chama chochote hapa nchini kitakuja kufanya uchaguzi kama ule. Hakuna. Hakuna. Yaani kwamba leo kwa mfano ingekuwa ni CCM kwamba eti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi eti wote wanashindana, yani pale ndo box limeweka pale, mvutano ndo kama ule, yani wanashindana hivi. Hilo jambo haliwezekani, halitakuja kutokea. Hayo mambo yanawezekana kwetu sisi ambao tunaamini katika demokrasia. Ndio sasa mpime, wanachama wamefanya uchaguzi, na tena bahati nzuri, anasema figisu, kuna jambo hawaambii tu, na kama unakumbuka uchaguzi wa makamu mwenyekiti ulipofika, Said Issa na Saidi Mzee hawakuwa wamepata ile 50% na walitakiwa kwenda raundi ya pili.
Na yeye alisema alipata 30% na kitu.
Sawa sawa, walipaswa kwenda raundi ya pili. Kipenga kimepulizwa pale. Sasa nyinyi wawili Wazanzibari wawili mnakwenda kurudia hizo kura. Akaona sasa hapa ndo kuaibika, hapa nakwenda kupigwa za uso hapa. Akanyosha mikono mwenyewe, jamani mimi nafikiri uongozi niliofanya unatosha. Sasa nani mwachie tu mwenzangu.
Anasema mlipandikiza watu wawili kutoka Pemba.
Okay?
Pandikiza watu wawili. Ndio shida ya watu ambao hawaamini kwenye demokrasia. Ukichukua fomu wewe ukagombee, tayari wewe umepandikizwa. Ila yeye akichukua fomu agombee, yeye hajapandikizwa. Sasa kipimo cha kupandikizwa nini? Aliyemwambia yeye ndo anastahili na haki ya kuchukua fomu yeye peke yake aachiwe ni nani? Na ndo ugonjwa ulikuwepo kwenye hiki chama, yaani kwamba kuna nafasi fulani ambazo mtu haruhusiwi kuchukua fomu, yaani fomu inakuwa ni ya mtu fulani. Brother, hiyo sio demokrasia. Demokrasia kachukueni fomu. Na mimi nilikuwa nashangaa kwa nini huku chini mimi nimegombea jumbe wa kamati kuu zamani 2019 2024. Nilikuwa mwenyekiti wa kanda ya Magharibi na niligombea mawakili Ngasa. Ikifika huko kwenye kanda, sisi tunakwenda kushindana zaidi ya mgombea mmoja, sio? Vipi ikifika huko taifa nyewe mnataka wewe mgombee wewe peke yako? Yaani kwamba hakuna watu wenye sifa za kugombea, alafu akichukua wengine fomu hao sasa wamepandikizwa. Sisi chini kwenye kanda, kwenye mikoa, kwenye majimbo, wakija ugombea gombea 10, mnasema chama kimekuwa, ushindani ni mkubwa sana. Huu ushindani mbona hufiki taifa? Kwa mara ya kwanza umefika, alafu watu sasa leo wako kwenye TV wanalalamika, wanasema walipandikizwa. Sawa, basi tufanye walipandikizwa. Wanatoka wapi? Zanzibar au bara? Wanatoka Zanzibar huko huko. Wanachama wetu sio wanachama, wanachama, wana sifa, wana sifa, wanazo. Sasa wewe si taikuni wa siasa, si ushindane nao washinde, shida iko wapi? Alafu wakati unashindana nao haya maneno hukuyasema kama wamepandikizwa.
Mlitaka wale mliowapandikiza wazigawane kura ambazo zingemwelekea yeye.
Ndio nasema wewe si mwanasiasa. Wakija wenzako kushindana na wewe wamepandikizwa. Okay basi. Kwa sababu ni mapandikizi na wewe ndo muungwana kiongozi, wanaita kigogo wa siasa, wapige hao. Sawa? Okay, tulitaka wazigawane, twende na hiyo assumption yako. Sasa baada ya wale kushindwa tuliotaka wazigawane, kura zilikuwa zimebaki.
Assumption yake sio yako.
Sawa, twende na assumption yake. Baada ya haya mapandikizi kupigwa yakaondoka, si wakabaki sasa wawili, sio? Sasa siaingie sasa kwenye huo mtanange sasa, yale mapandikizi si hayapo, achukue hizo kura zote. Sasa unakimbia nini tena? Kilicho kukimbiza nini? Alafu baada ya kukimbia huko huko sasa unasema unajua mimi walinipandikizia. Sasa ukihitimisha unagundua kwamba shida siyo mali. Shida ni kwamba wewe umekosa uongozi. So sawa? Na kwa sababu hiyo taasisi kuna namna labda wewe ilikwenda kunufaisha kwa namna unayoijua wewe, umeshindwa kulihili, umeshindwa kupona.
Okay.
Ndio maana leo huku kija kwenye vyombo vya habari, unajua uzuri wa ukweli, ukweli huwa unalivili wenyewe, una utaratibu wa kujirudia.
Maana yake yeye kashindwa kupona.
Si ndio matokeo ya hiki anachokisema? Mimi nilidhani kwamba yale madai yake yote yako mahakamani, tunasubiri mahakama iamue. Sasa kumbe ana version 2, ana volume 2 ambayo ndio hii anayoifanya kwenye hii tour yake sasa kueleza. Na mimi nafikiri hiki anachokieleza sasa hivi ndo source, ndo ukweli wenyewe wa hiyo sababu ya wao kuwa mahakamani. Sio hizo sababu wanazozisema kule. Sababu ni hizi ambazo sasa yuko anazisema sasa hivi. Kwa hiyo wanachadema mkimsikiliza Said Issa pale, msikilizeni vizuri, katikati ya maneno yake kuna ukweli wa hicho kilichosababisha yeye aende huko mahakamani na hicho anachokitamani.
Kuna ukweli
Sasa tamaa yake hiyo haitakaa itokee kwenye hiki chama.
kwamba kuna ukweli ya kuwa mmewanyima haki sawa.
Bahati nzuri ni kwamba hiki chama kilipoanzishwa wala hakikuanzishwa kwa ajili ya hizo haki sawa. Sasa sijui haki sawa kwake yeye tafsiri yake ni nini? Lakini sisi tulipoanzisha hiki chama, tulianzisha chama kwa mujibu wa sheria na kiwe na wanachama Tanzania bara na Tanzania visiwani kama ambavyo ipo, na tufanye hiyo kazi. Wanasema hatufanyi mgawanyo sawa. Okay, sawa.
Sawa.
Uliwahi kusikia mbunge kutoka Zanzibar wa Chadema? Tumewahi kushinda mbunge Zanzibar? Sisi pamoja na hayo mambo yote tunaamini kwamba maeneo yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanapaswa kupata uwakilishi sawa. 2015 kuja 2020. Sawa?
Tulipata wabunge 72, 71 na wabunge wawili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, jumla tukawa na wabunge 73. Kwa hiyo wakumbuka, kwa sababu mimi by then nilikuwa ni afisa wa bunge na serikali za mitaa. Kwa wabunge walikuwa ofisini kwangu, walikuwa chini yangu, mimi nilikuwa moja watu kutoka kwenye chama ambao tulikuwa tuna facilitate hii hayo utendaji wa wabunge ni mimi. Kati ya wale wabunge wa viti maalum karibia kila mkoa ulikuwa umepewa mbunge mmoja wa viti maalum, kwa sababu chama kiliamini wabunge hawa wanaweza wakasaidia kwenye ile mikoa kujenga chama na kueneza chama, ikiwemo Zanzibar.
Okay.
Na ndugu yake Said akiwa ni miongoni mwa wabunge waliokuwemo.
Okay.
By that time haikuonekana kama huo mgawanyo hauko sawa. Sasa hivi tumekubaliana kwamba haya mambo ya kuibiwa kila siku na Chama cha Mapinduzi hatuyataki. Tukafanye reform ya sheria ili kile chama kipate kile ambacho kinastahili kupata kutoka kwa wananchi. Then wanatokea watu wanasema why? Kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka tuendelee na ule utaratibu ule ule uliokuwepo. Nani ananufaika? Utaratibu huo hautufanyi Chadema kuingia madarakani, kwa sababu unakwenda kumchagua Juma, mtu anatangaza ameshinda Abdalla. Maana yake nini? Wamesema hapana, turekebishe hizi kanuni za mchezo ili tuingie kwenye mchezo, halafu watu wenyewe magoli yataamua kule nani ana kiwango cha kumfunga mwingine. Sasa kuna watu wanasema hapana, unajua imekuwa hivi. Okay, sawa. Wengine walitukimbia wasema wanaenda kuanzisha, okay sawa, kila raheli, nendeni. Haya, leo walete mrejesho. Wamefanyaje huko walikoenda? Kumbe hoja haikuwa hata vile tunavyotaka. Ndio mwisho wa siku nagundua kumbe watu wenye hiyo nia nafikiri walikuwa wamebaki wachache. Na nafikiri kwenye hili mimi nawapongeza sana wanachadema na viongozi wa hiki chama ambao walifanya maamuzi ya kuwatoa kina Said Hizo kwenye madaraka.